Hadithi za mtume wetu ambazo ndio ufafanuzi wa kitabu cha Qur'an tukufu. Atakuja mwanafunzi Omar bin Abdullah bin Ali kutoka chuo cha Istiqama Kengeja kutusomea moja ya mafunzo hayo.
Ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Falyatafadhal mashkura.
Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Muawiya qala, kutoka kwa Muawiya amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu illa rajulu yamutu kafiran, kila dhambi Allah subhanahu wa ta'ala husamehe isipokuwa mtu atakayekufa kafir, au rajulu yaktulu mu'minan mutaammidan, au mtu atakayemuua muumini kusudi. Akhrajahu Ahmad wa Nisa.
Assalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani mshukie juu yake, haqqul muslimu ala almuslimu sittu, haki za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni sita. Qila wama hunna ya Rasulullah, wakamuuliza ni zipi hizo ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema idha laqitahu fasallimu alaihi, utakapokutana naye msalimie. Wa idha daaka faajibhu, na atakapokuita umwitikie. Wa idha stansahaka fansah lahu, na atakapotaka nasaha umpe nasaha. Wa idha atasa fahamida Allahu fashammithu, na atakapokota chafya akashukuru mwombee dua. Wa idha maridha fauduhu, na atakapoumwa mjuilie hali yake. Wa idha mata fatbahu, na atakapokufa ufuate jeneza lake. Rawahu Muslim.
Lakini vile vile zakaribisha nyoyo za Waislamu ziwe pamoja, Waislamu wapendane, wawe kitu kimoja, ili jambo lao liwe na nguvu. Ndugu wa Kiislamu,
Bismillahirrahmanirrahim. Taqullaha wajibat fi kulli zamana wa makan. Ucha Mungu unatakiwa kila wakati na kila sehemu. An Abi Dharr radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Dharr radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kutoka kwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake amesema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Allah popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na utakapofanya baya unatakiwa ufuatishe jema, kwani jema linafuta baya. Wa khaliqun nasa bikhulqin hasan, na ujilazimishe kukaa na watu katika tabia zilizo nzuri. Rawahu Tirmidhi.
sasa